Alladhi kahara al-ibada bilmauti walfana wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Nabii Muhammad, mimi ni mzungumzaji lakini leo sina nguvu ya kuzungumza kwa sababu aliyolala hapo ndio alinifanya mimi kukua namna nilivyo leo. Kwa hivyo sitokuwa na mawaidha ila nieleze tarehe ya Sheikh Abdallah namna alihangaika na sisi mpaka tukapata elimu hii. Wakati masomo imekataa, tulikwenda kwa Sheikh Abdallah. Mashekhe wote walituwekea bei ghali kwenda kusoma Kenya. Imam Abdallah ndiye alisema nitawachukua. Tulikuwa wawili. Nia yetu kubwa alikuwa anatuchukua tahfidhi al-Qur'ani Kikambala. Tukafika Kikambala, wakatuambia fasi imejaa, murudieni Uganda. Tukalia, akalia sana, akasema itakuwaje hao watoto wameharibu pesa, tumekuja nao na warudie bila ya ilmu. Hiyo ilikuwa ni 2007 nadhani, nakumbuka nadhani. Tukarudi kwa hoteli moja Mombasa, Mwembe Tayari, tumelala katika lodge. Nalia, tunarudi Uganda tunakosa ilmu, kwa sababu nia yangu ilikuwa ni tahfidhi al-Qur'an. Tuiko ndani ya lodge, ikakuja shekhe mmoja. Huyu shekhe alikuwa akikuja Busia sana, ni nadhani alipitia kwa mikono ya Shekhe Nuruddin, mwalimu wa Nasaif. Akakuja akasema kuna mwalimu sehemu ya Kisauni anaitwa Mwalimu Rahma, kama mtakubali tuwachukue wasomi. Madrasa ukiona madrasa ambayo haina nguvu yoyote, kwa sababu tulikuwa tuna hamu na kiu ya elimu, tukamwambia shekhe, sasa turudi Uganda, acha twende tusome huko huko. Sheikh Abdallah akatubeba asubuhi, akatuchukua tukaenda kwa Mwalimu Rahma. Ndio sehemu yetu ya kwanza kusoma alif b t th kupitia baraka za Sheikh Abdallah. Sijui nizungumzie nini kwa Sheikh Abdallah. Khutba yangu ya kwanza kutoa, kabla hata sifai kutoa khutba, aliyenipandisha mimbari sio mashehe wangu wa Mombasa, ni Sheikh Abdallah, Masjidi Madina. Sijui nimzungumzie nini shekhe huyu. Mimi haswatan kwa Sheikh Abdallah ni matunda tosha na kazi tosha kubwa ambaye yeye ameifanya, na naomba kila mara ya kwamba Sheikh Abdallah kazi zote nitakayofanya mimi, yeye thawabu imfikie. Ukiuliza Sheikh Abdallah amefanya nini, ni mimi, labda wengine, lakini mimi ni Sheikh Abdallah ndiye amenifanya leo nikuwe hivi mpaka leo nimefikia, nipo imamu na kuhudumikia dini, ni kwa sababu ya huyo aliyolala. Mara yangu ya mwisho nikukutana na Sheikh Abdallah, ni ilikuwa ya mwisho, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, namkuta msikitini ameketi, alikuwa amefunga sunna. Akaniambia, shekhe, mtoto wangu alikuwa akiniita mwanangu, acha tufunge funge ili Mungu atusamee yale ambayo tumeyakosea. Ina maana shekhe alikuwa anajua kama safari yake imefika. Ananiambia tunafunga hii sunna, basi Mungu akavekave zile sehemu ambayo tumeteleza teleza. Sikurudia tena kupata kuzungumza na shekhe wangu mpaka leo. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza, sina nguvu ya kuzungumza, ila tunachokiomba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, na jambo la pili, zile kazi ambazo tunazifanya Mungu asimnyime katika thawabu. Tunaomba Mwenyezi Mungu amlipe thawabu. Hii ndio katika ile hadithi ya kwamba au ilmun yuntafa'u bihi. Tunataka inshallah Mwenyezi Mungu ilmu yuntafa'u bihi ndio hii ambayo yeye ameifanya, basi Mwenyezi Mungu kila mahali, kila kazi ambayo tutafanya sisi, basi Mungu amfikishie Sheikh Abdallah. Na sio mimi peke yangu. Sheikh Abdallah alikuja hapa kama Mwalimu na akaanza kusomesha. Tulipitia pia kwa mkono yake tukisoma pale 40. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru shekhe wetu. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Na pia namshukuru mzee wangu kwa sababu yeye ndiye Sheikh Ibrahim, ndiye amenifundisha kazi namna gani tutembeze gurudumu ya da'wa na kutembeza gurudumu ya uimamu, na ndiye ametufundisha subra ya wale wenye kusema waimamu wanakula zakatul fitri tuvumilie vipi, sijui wanakula pesa za Waislamu tuvumilie vipi. Yeye ndiye amenifundisha, na kwa sababu nimechukua taaluma kwake, leo karibu mwaka ngapi? 3 ameniachia steering na bado naitembeza bila ya makosa yoyote. Natembeza steering hiyo ambayo Sheikh Ibrahim alisema kijana wangu njoo, yeye ndiye alinitoa Busia. Amesema kijana wenu, yeye ndiye alinitoa hapa, na yeye ndiye akanichukua Tororo, na yeye akanifanya kama imamu kwanza kunitrain, na alipoacha akasema nimewachia huyu kijana kwa sababu najua ataweza kufanya kazi, na alhamdulillah tunafanya kazi ambayo yeye ametufundisha.
Wa ta'ala an la yahrimana ajra ma sabarna.
Pia tunaomba Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri fi dunya wal akhirah. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri.
Tumekuja sote kumlilia mzee wetu Sheikh Abdallah Wendo. Kiufupi zaidi, Sheikh Abdallah Wendo amefariki na miaka 51.
Ng'alina ky'amanyi naye ng'asinga n'abatamanyi okutuula mu ddalasa.
Nafikiri twaelewa kabisa. Nimalize hii kueleza tarehe yake kwa ufupi, kisha tutoe
Era n'ekifo kye nkimanyi okuggyako bwe yatandika.
جميع موتى المسلمين يا أكرم الأكرمين.
shukurani.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amekufa na miaka 51. Takadiria amezaliwa mwaka gani? Amezaliwa katika mji wa Mombasa, sehemu yaitwa Likoni, na wazazi wake wawili, na yeye mwenyewe ukoo wake ni ukoo wa Wadigo asli, kwa mama na kwa baba. Sheikh Abdallah Wendo amebahatika kusoma Maganyakulo, akasoma mpaka marhala alofika, akatoka kaenda kamalizia Mahdi Kisauni, rihla yake ya kimasomo. Kaoa mama wetu wa kwanza, na anaye mama wetu aliokuwa anamlea sahizi mpaka kuondoka kwake. Kwa jumla ya watoto wake ni watoto 10, ila mmoja Mungu alimkhtari. Wawili wako Tanzania wa kike, na hapa kuna watoto 7 ambao kwa watoto wote hawa 9 kwa idadi, mwanamume ni mmoja, ana kijana mmoja peke yake, na ameacha watoto ambao kijana wake mwenyewe ilikuwa aingie form 5, lakini wakati afaa kujoin form 5 ndo yeye shekhe ameugua, akawa anashughulika kwa kumlea baba yake, hakubahatika kuendelea huko. Wasichana waliokuweko hapa wakubwa wawili wameolewa na wale wadogo wote, tukisema wakubwa wawili na ukitoa huyu kijana wa form 5 watatu, kumebakia huku watu wanne, gurudumu la wanne ambao kwamba bado wahitaji malezi ya kulelewa, manake mayatima kwa sasa. Kwa jumla ya watoto wake waliokuweko hapa Busia ni 7. Shukrani zetu hasa kwa waliotembea na yeye toka mwanzo mpaka mwisho wake, ofisi ya kadhi kama familia, kwa washukuru kwa kumpokea. Si rahisi kumpokea mgeni aketi miaka 27, si rahisi. Siku zote mgeni hupigwa vita na wenyeji, lakini ukiona mgeni amefika na amepokelewa kwa miaka 27 na akapokeleka, kwa wapa shukurani, kwa washukuru sana kwa kuketi na yeye muda wote. Shekhe ameugua, sitaki kuyazungumzia magonjwa yake, sote tunatambua na tulikuwa tukielezewa msikitini. Ameugua shekhe, wote walomuuguza Mwenyezi Mungu atawalipa. Wa ala rasikum Yasin, hapo sisi huwa tumuita Amir. Aliacha kazi zake kwa sababu ya kumuuguza shekhe. Wakati wote akipigiwa imamu yuko vibaya, kutushinda hata sisi ambao kwamba tulikuwa twaona sisi ni watoto wake, ametushinda sote, bali hata familia pia twamuonea wivu kwa namna alivyokuwa anampeleka shekhe na kumuuguza. Kisha pia tumpongeze ndugu yetu ambao ni shemeji yangu Said Ismail, bwana ni naibu wake yeye wakati yuko Madina, na sahii anasoma IUIU, lakini toka imamu amekuwa mgonjwa masomo yake yamekuwa ni ya kudojidoji kwa sababu ya kumuuguza. Amepambana, wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa kheri, na sote hapa Mwenyezi Mungu atatulipa kheri. Sote tulikuwa tumwombea shifa Sheikh Abdallah, na hii ndo shifaul haqiqi, huku ndo kupona kwenyewe. Tuweza kusema tulikuwa tutarajia atapona, lakini amekufa, ndo amepona kwa balaa za dunia zilivyokuwa hivi, ndo amepona maasi ya dunia hivi, ndo amepona kabisa Sheikh. Alhamdulillah, ukimuona.